Umenisubiri muda mrefu eh?
Sasa unaniuliza unataka nini?
Mbona umekuja kama una hasira hasira, mkali mkali? What's the problem?
Tatizo nalijua Mkojani. Kwa nini wewe ukui? Kwa unapenda kila siku niwe nanungunika kwa ajili ya hili swala? Nimechoka nyumbani kuwafanya kama watoto wa kuku. Kila siku atanyonya, mwishowe hawanyonyi. Na wao wanatotoa watoto wao. Kila siku nawaambia kuna mgeni anakuja, mgeni hufiki. Hutumi mjumbe wala mtu wa serikali ya mtaa. Nimechoka. Barua gani isiyofika nyumbani? Mkojani we mtu mzima, kwa nini ukui?
Mimi ni kutoe hofu kwa sababu muda mwingine mapenzi ya kukurupuka kuingia kwenye ndoa moja kwa moja ndio maana unakuta ndoa nyingi hazidumu. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ni katika hali ya kupimana. Tumepimana, tumeona tunatoshana. Sasa palipobakia hapata maliza masaa 24 wala hapata maliza siku ya leo. Wewe jiandae kuwa mke mtarajiwa wa Mkojani bin Darwesh. Jiandae kuchora piko zako. Aha. Kama ulikuwa unajishughulisha na maswala mazima ya kupeleka peleka vile vitu vya kutunza, vitu vyako vinarudi. Vitu is coming.
Hayo maneno kila siku unaniambia Mkojani, kila siku maneno yako ndo hayo hayo ya kunipa moyo na kunipa faraja ikiwa ya uongo. Nitachora piko kiko wapi mpaka leo? Sasa sikiliza nikwambie, mimi mtoto wa kike nimejistiri kwa sababu yako na naitaka stara ya ndoa. Sasa kama unaweza na upo tayari, karibu nyumbani kutoa posa. Huwezi, niambie sasa hivi na leo hii hii. Nasumbuliwa, nimruhusu mwanaume aje kuniposa anipe stara mtoto wa kike nistirike?
Hapana bwana, mbona kama una bwana unazunguka zunguka bwana? Weka una bwana wako umeshapata, unataka kuolewa, sema. Usitafute sababu. Nimekwambia siku haishi. We unasema, oh, kama kuna mtu aje anioe. Basi olewa basi bwana, usinitishe bwana. Usinitishe mambo ya kuolewa mie.
Sina maana hiyo Mkojani. Angalia mimi nilivyo, niangalie jinsi nilivyo. Kweli nimekuhurumia mpenzi wangu, njoo utoe barua 50,000 tu, mahari yangu mimi 350,000 kwa 400,000. Hivi zama za sasa hivi nani anakubali kuolewa kwa 400,000? Watu wanaolewa huko nakwambia maloli ya ng'ombe yanaingia. Mtu anaolewa na 1,000,000, 4,000,000. Yaani Mkojani mimi unanichukuliaje?
Sasa hawa wanaolewa kwa ng'ombe si umewaona lakini? Hawa wanaolewa hiyo mang'ombe kwa mang'ombe mamilioni 4, mamilioni 30, si umewaona lakini?
Yaani unamaanisha nini yani?
Yani namaanisha sasa kama tunaamua kuambiana ukweli tupeane ukweli. Wanaolewa kwa ng'ombe milioni 30, mahela kwa mahela. Si umewaona?
Kwa hiyo mimi,
Na mang'ombe tuishie hapo hapo mang'ombe haya.
kwa hiyo unakuja
Haya. Nakuja. Madam Auntie,
Niambie mjomba.
mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Kule mambo yameenda vizuri kama ulivyonituma. Waswahili wanasema staringi hauawi. Na mie kwa sababu nimeenda kule kama staringi, kila kitu kimenyooka. Yaani ulivyoniambia sijui kuna ugumu, sijui kuna kitu gani. Hakukuwa na ugumu wote.
Yaani mjomba, mimi hata siamini. Hivi kweli kila jambo limeenda sawa?
Kabisa. Kwa sababu usichojua yule mimi ni mjomba wangu. Nadhani unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijaenda kuomba kwa sababu jambo lako unalolitaka ni la kheri. Kama ni jambo la kheri, sisi kama familia, nani asiotaka unakuja kumtembelea mtoto wa dadako kwenye mkasiri kama huu? Unafagia fagia nini? Bana wewe umefanikiwa kimaisha bana. Sasa hakuwa na sababu nyingine. Nimemuelekeza ni sehemu ya mapenzi, na yeye alichoniambia anasema anakupenda muda mrefu, lakini alikuwa anaogopa kukwambia.
We mjomba kweli? Yaani hata siamini. Kweli mjomba Mazuma kweli ndo kasema hivyo?
Amini. Yaani anasema akikuangalia macho yako analegea yeye hoi.
Yaani mjomba hapana. Yaani mjomba nashukuru, nashukuru sana mjomba.
Mimi ninachokitaka sasa, sitaki umchezee yule mtoto. Nyinyi mashangazi ya mjini mna kawaida, mnachukua watoto mnawavunja, alafu mnawatelekeza. Kwa hiyo itanisikitisha kama haya ulioniambia hayajakaa sawa, lengo lako umemtamani kijana wangu, unataka kumharibia uvurana wake, nitakuwa mkali katika hilo. Nataka haya mambo taratibu, za ndoa Zianze, taratibu za uchumba zianze. Yaani hapa kama India mwanamke anamuoa mwanaume.
Umesikia mjomba, mimi nampenda kweli Azuna.
Sasa sio Azuna, anaitwa Mazuna. Yaani wewe unakwendea mwisho utasema Azuma.
Hasa mjomba, mimi nikwambie kitu. Mimi nishazoea ile jina lake Twaili.
Aha.
Mimi amingi hata siyajui.
Sasa hapo shangazi, kuna lile swala letu la 500,000. Ili niweze kuelekea stage inayofuata, nilikuwa naomba nipatiwe ile 500,000, haya mambo nisije nikayaharibu.
Sasa mjomba, kitu ni kuahidi mimi mwenyewe afu nikunyime kweli? Hivi naanzaje?
Ndo pa kunitumia sasa hapo, kwa sababu yule mtoto kuna vitu pia nataka kamnunulie vingine vingine. Kwani hiyo 500,000 unajua yule ni mrafu rafu. Kwa hiyo nenda nampiga piga sop sopu, mambo ya masaluni tena, namnunulia nunulia pamba nini. We nitumie kama jina hii.
Siku ya namba yako ile ile mjomba. Mjomba jamani. Una zawadi kubwa kuliko hii. Haki ya Mungu nakwambia.
Bwana wewe. Acha bana. Inatekenya nyonyo.
Tayari.
Ah bwana. Kitu tano play.
Umeona hiyo? Mimi sina mbamba.